Sababu ya umaarufu alikuwa nao ni Dangote. Sasa katika show ya leo Diamond ambao amefanya pale Jangwani, ameweza kuvaa kiatu cha Nick Wolf pamoja na kaptula ambayo imesambaa sana katika magrupu ya WhatsApp kwa wauza nguo kwamba ile kaptula inauzwa shilingi 12,000 na vile viatu ni 80,000 kwa 200,000. Ukweli uko wapi? Niko na bingwa kabisa kuuza viatu msimu wote na mita Dangote in voice of Doto Magari. Nakuaje brother?
Yeah, kama kaa bro.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Safi bwana. Kwanza hongera, ulimpaga Mwijaku Nick Wolf akaanza kupiga sana kelele bwana.
Ah, no, of course Mwijaku ni mtu makini, so alikuwa na style nadhani. Kile alichopewa na style, yes. Yes.
Sawa. Niambie kuhusu viatu ambavyo amevaa leo Diamond katika show. Kuna watu wanasema Kariakoo vile viatu ni 80,000, wengine wanasema ni 200,000.
Ah, ukweli ni kwamba kitu alichokivaa Diamond leo, kiatu Naked Wolf, ile fact ni season mpya ambayo imetoka mwezi wa 12 mwaka jana.
So iko kiatu nacho hapo kwanza, labda maybe tukishika tukione, maybe sio kwa rangi hile ambayo Diamond amevaa.
No, ya hiyo hicho kiatu, hiyo kampuni ya viatu ipo na kwa material ile ipo. Sema ah, no, hapana. Hiyo hapo juu.
Okay, Jackson, naomba unisaidie kuitoa hapo watu kidogo waione. Okay. Okay, na hiyo inakuwaje bei yake ndio hiyo ambavyo watu wanahisi ni 80,000
Ah, hicho kiatu inaenda mpaka 300,000, 250,000 mpaka 300,000. Yes, ni hapa. Ni hapa, ila rangi nyeupe yenyewe ilikuwa plain, kwa sababu nakumbuka hicho kiatu cha Diamond kimenunuliwa Mei hiki hapa. Hiki hapa, lakini ilikuwa kwenye plain white. Hichi kiatu kimenunuliwa cha Diamond kile kimenunua Mei, wait, nadhani kuna confirmation chat ambao hii kiatu kimenunuliwa Mei 18, yes.
ambayo ulikiagiza wewe kupitia wewe.
Mwezi wa tatu. Ah, no, hapana, kuna mtu wake Diamond ambaye ni mtu wake wa karibu. Yeye aliagiza hicho kiatu na Diamond. Kwa hiyo yule akawa hajui source ilivyokuwa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko specialized for the clothes, kwa alishindwa kupata hicho kiatu. Kwa kabila nipigie simu, kwa sababu tulikuwa tumefika hotel, yani tuko naye hoteli moja kule China. Kwa kaniambia, bwana, naomba unisaidie kukuoni, nika order vile viatu, nikamtolea pisi yake moja ampelekee Diamond. Lakini sio kwamba amepewa free, no, kalipa hela nyingi tu. Yeah, kalipa hela nyingi of course.
Sawa. Kwa bei ya expensive ya ghali zaidi ndio hiyo 250,000. Ni sasa sana dola kama dola 100, si ndio?
Dola kama 105 hivi. Dola 105, yes.
105. Okay.
Yeah.
Sawa. Na imekuwaje kuna watu wanasema maybe viatu kama hivyo kuna vya 200,000 labda ndio 250,000 na 80,000. Ni kweli kuna kopi yake hivyo viatu? Na kwa nini watu wanataka kile kiatu kwamba ni kopi cha Diamond?
Yeah, of course kwa viatu copy vipo na original vipo. Kwa siku zote wanajaribu kuongea kwamba palipo watu wa hovyo na vile pana watu makini vile vile. Kwa nadhani hicho kitu wanachokiongea watu kipo ni sawa, lakini kwa kile kiachokivaa Diamond ni kiatu original kabisa. Alafu then okay, fact na I can say ni kama first grade, ni kiatu kizuri na ni original. It's a good quality, yes, I know.
Sawa, upo Kariakoo, inawezekana ukawa unadili na viatu lakini nguo hazikupigi chenga. Umekuwa ni mtu wa kusafiri eh? Nakumbuka last time ulienda Dubai. Hizi branch za viatu vikubwa kubwa kama Jordan vile uliweza kuzungumza nao na kuwa wanasema distributor wao eh? Zile branches za Dubai kwa distributor wao Tanzania. So ina maana hata nguo pia utakuwa unazifahamu, na hata nguo ambayo umevaa hapa ni Balmain, ni nguo expensive kwa French, unajua eh? Kila mtu anafahamu. Ile kaptula ambayo amevaa Diamond wanasema ni 15,000 20,000. Ni kweli zipo kaptula kama ile ambayo amevaa Diamond lakini expensive, yani zipo ambazo za ghali original au bei ndio hiyo hiyo ambayo Diamond amevaa?
Nadhani watu wasichukulie kila kitu kukilinganisha na watu fulani. Kila mtu ana lifestyle yake na vile anaweza kujiexposure kwenye upande wa mavazi. Nadhani yeye Diamond anajua ukweli zaidi. Lakini ukizungumzia kuhusu kile kinjunga alikuja alichovaa Mondi kile.
Kwanza hapo nicheck.
Hapana, mimi siwezi kuzungumzia hilo swala, lakini nadhani tungedili sana kwenye kile kiatu ingependeza kwa sababu
Hapo kwenye nguo, kwa sababu Dangote hakuna mtu ambaye kufahamu Kariakoo kwa uuzaji viatu original by the way. Viatu vipo lakini kuna mtu ambaye anauza viatu original. Na si mara kwanza, Nick Wolf ya kwanza ulimpa Diamond, ulimpa Chibaba mpelekee Diamond. Mara pili ukaja kumpa Isasa mpelekee Diamond, si ndio? Na tulikuwa katika place, na maana si mara kwanza wewe kumpatia zawadi Diamond, unajua? Na halikadhalika Mwijaku pia umempa zawadi ya viatu Nick Wolf mbili I think, kitu kama hicho. So maybe pia hata kuhusu nguo utakuwa unazifahamu. Clear the air kwa brand ya Diamond ambapo umempelekea viatu ambavyo ni expensive na hivyo viatu umemwelekeza mtu wake ambaye alikuwa anataka kumwagiza Diamond, ukamwelekeza chimbo na amenunua kwa dola 105, si ndio?
ya 105 kwa
Sasa ile kaptula maybe inaweza ikawa ikafika hata dola 60 kwa bei yake original, kwamba okay sawa, au ni kwamba hata mtu maarufu anaweza akavaa kitu cha bei rahisi.
Mimi nachoweza kukizungumza sana, siwezi kuzungumza the way Diamond alivyokuwa amekivaa, ila zaidi Watanzania waache mdomo, kwa sababu yani kila atachofanya, kwa sababu mimi naamini huenda aliyovaa Diamond ile huenda alikuwa ni hela nyingi zaidi, na kila ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kile kinjunga alichokuwa amekivaa huenda ikawa ni bei kubwa. Kwa katika hao yote mawili mimi nashindwa kutofautisha, lakini kitu ambacho nimeweza kumzingatia Diamond katika show sana ni the way alivyo perform leo na kiatu alichokivaa. Vitu vingine sijaona pale.
Sawa. Kumekuwa kuna hili lundo la wasanii kutudanganya bei maybe ya viatu, na siku hizi wabongo wanajua sana viatu. Mtu anaweza kwambia bana hiki kiatu ni shilingi 1,500,000, lakini ukijaribu hata kuangalia price cha kiatu chenye original kwa kampuni ambayo ina manufacturing kwa kiatu, unakuta sio bei hiyo ambayo yule msanii ameweza kukizungumzia. Ni kweli kuna baadhi ya wasanii wanavaa viatu copy and then wanadanganya kwenye social media kwamba viatu vyao ni original, and then mtu kama wewe unakuwa unaweza kuona kama kile kiatu sio original. Ni kweli hiyo kitu ipo?
Ya, hiyo ipo kweli. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vitu tofauti, yani anachukua copy and then kwenye mtandao ana publish kama anavaa vitu original. Hicho ndio kitu ambacho lesi wasanii wa Bongo wanakuwa na fail most of the time.
So Diamond anaangalia sana na umeweza kutoa ufafanuzi wa viatu. Unafikiri kwa nini mtu akija dukani kwako atakuta viatu ambavyo anavionaga katika maybe katika ma TV, unajua katika wasanii, and then wewe unavyo, na sio wafanyabiashara wengi ambao wana hivyo viatu, unajua kama ni golf. Cha kwanza mimi nimekuja kujulia kwako hivi viatu, nakumbuka wakati tunashuka airport hivi alivyovaa Kanye West ama buti niliona kwako wewe pia, kwa Mtanzania kwanza kuvaa nafikiri, and then akaja Louis, nikaja nikamwona navyo. Unafikiri umewazidi wapi wafanyabiashara wengine kwamba wewe unaenda zile in deep na kuchukua viatu original? Je, vinauzika viatu original?
Mimi kwanza viatu ambavyo vinakuwa ni high quality and expensive most of the time wanachukua haviwi pisi nyingi. Na pili, katika tofauti ya watu wote, mimi bro nimetoka home 2007, 2007, na ukitoa mabara yote, yani mabara yote ya dunia ni Amerika ndo sijaenda tu. Sasa utajua mabara nimeenda zaidi ya, nimeishi zaidi ya nchi 18 duniani. Nimeishi nchi zaidi ya 18 duniani. Kwa hivyo vitu kwa dunia mimi nishaenda huko mbele, nishajua dunia inataka nini. Hawa watu bado wanaishi na Afrika sana. Wanaishi Tanzania. Sasa mimi ni mtu ambaye nishazunguka dunia, nishaishi nchi tofauti tofauti, najua tofauti, najua watu wanataka nini, najua ulimwengu unataka nini. Ndio maana unaona mara nyingi nakuwa very fast inavyokuja issue update kwenye vitu. Yeah.
Ni kweli Makonde anavaa viatu original?
Makonde.
Harmonize.
Konde Boy. Konde
Au inabidi aje pate ushauri.
Sema tu Makonde siye kumuelewa, wala ndio maana simfuatilie. Huwa simuelewi nadhani.
Viatu anavaa ni original?
Viatu sema siye kumcheck kama huwa anavaa viatu. Mimi I'm not sure kama Makonde wanavaa kuvaa viatu. Not sure. Yeah, Makonde. Hapana, sije kuona kama kavaa kiatu. Yeah.
Alikiba anavaa viatu original?
Alikiba naye simfuatilie wala yeye ni kweli.
Jux.
Jux anaweza, anajitahidi.
Mario.
Mario ana badi miguu kibao, oh, shona miguu yote anakula badi. Sasa hapa. Badi anaweza Anaweza sana Badi.
Badi anatoka wapi? Ana zambi.
Badi hana zambi kabisa.
Zambi zako nachukua yeye.
Aendelee kuminya tu, aendelee kuminya kitu kizuri tu. Master ashabarikiwa this time.
Anakula tunda la duniani.
Yeah, hatari hiyo ndio hivyo. Ila Badi anaweza. Kwa upande wa viatu jamani, mimi siwezi kudanganya. Badi anavaa viatu vizuri na ni mteja wangu mkubwa sana. Yes.
So kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba wasanii wengi wanatudanganya bei na price ya viatu vyao ambavyo wananunua, na ndio maana hawaonyeshi ile price tag.
Bro, mimi nishakuwa na mimi okay, unajua mimi kitu ambacho kinashinda wasanii wa Bongo. Unaweza mimi wakati nasafiri nakumbuka nilikuwa naenda Europe. Kuna msanii nilipanda naye na nikaa naye kiti kimoja pembeni. Yaani tulikaa naye ile economy class, ushaelewa. Lakini tulipofika kule kapost picha yuko business, alafu ni kitu ambacho yani kitu ambacho kinashinda wasanii wa Bongo wanashindwa kuwa reality. That's why unashangaa maisha yanakuwa magumu kwa sababu kitu anachokiexpose kwa watu ni kitu tofauti na ambacho yeye anakuwa. Yaani kitu ambacho anakionyesha kwa watu sio maisha yake halisia. Yaani nisha kusafiri na msanii kabisa, sema walikuwa kama crew watu wanne hivi. Tumesafiri nao vizuri, tukapanda na Emirates, tumetoka nao, tumetoka Dubai tukawa tumeconnect twenda Ulaya. Fika kule msanii akatuma, yaani nikaona akaposti nguo zile zile, kavaa nguo zile zile, kiatu kile kile, ila akaposti yuko business class. So maisha ni kitu ambacho wasanii watu wengi wanadanganya maisha. Kwa hiyo anaweza kaja kanunua kiatu cha 300,000, 200,000, of course ni hela nyingi, lakini anapokuja kwenye mitandao za kupublish kama wao ni milioni 5, milioni 2 au sio cha Kariakoo. Hii Kariakoo ni kubwa sana, na watu wenye hela na watu mastaa tunawataki majina watu hapo hapo.
Sema mtu kavaa tu kiatu cha Kariakoo bwana anataka vimbe, oh kiatu. Kuna watu wanaishi Ulaya, kwao ni Ulaya ndogo kama sisi ambao tumekaa nchi tofauti tofauti duniani. Yes.
Sawa. Tumalize na hili hapa. Umewapunguza baadhi ya wana baada ya kupata mafanikio.
Ah, of course kila kitu kina stage na sio kila mtu anakuwa anahitajika kwa wakati huo. Nadhani kuna baadhi ya watu sasa wanakuwa wakitufikisha sehemu anaambia sasa nyewe inatosha. Nadhani hii level ambayo tupo unahitaji kulinki na watu wengine, kwa sababu of course huwezi ukataka kung'ang'ania tu. Kuna watu wengine hawataki vile ile stage unaoenda wewe, watu wengine hawapendi. So ukiendelea kung'ang'ania, end of the time wao watakuja kuwa maadui. Kwa hiyo mimi najitahidi sana kama kulink up na the way navyo, kama Mwenyezi Mungu ananisaidia basi kupanda kidogo, basi hata niangalie na mtu ambaye hata ubongo wake utakuwa matured. Yes, kwa hiyo huwa nimewapunguza hivyo, ni kweli.
Okay. Unaonga wanawake viatu endapo ukiwa unamtaka ataka kiatu?
Ah, hapana. Mimi of course hata ofisini hapo siko busy sana hapa ofisini, hapana. Hapa kuna meneja, kuna yani wako kila mtu ana kitengo chake. Mimi kazi yangu sidhani kama ni kumuuzia mteja, sio sana.
Okay.
Hapana.
Maisha ambayo ulikuwa unaishi huko nchi za nje, ulikuwa una msichana au ulikuwa uko single?
Mwanangu mimi na
Miaka 7 umesema nje nje.
no, mimi nimetoka 2006 Tanzania. Ila nimezunguka nchi nyingi, lakini South Africa ndo nimeacha watoto. Watoto wawili, yes.
Umezaa na mkabulo, mtoto wa kizungu.
Ah, no, ni mtu tu ambaye yuko ni askari pande mbili yani. Yaani kusema ni yani no, I mean kama ni mtu wa doriani, ni mtu ni half Tanzania, half South Africa.
Askari, anafanya kazi ya askari.
Yes.
Kumbe ni mbongo mwenzetu.
Yeah, yes.
Huko wengine nchi zao zungu zungu kote damu.
Ah, huko tumeluka nao tu. Huko tumeluka nao.
Dangote.
Huko tumeluka nao tu.
Na umeoa?
Yeah, nimeoa.
Mbona umexpose maybe shemeji na ni mfanya biashara mkubwa?
Ah, no, of course mke wangu sio mtu ambaye anapenda vitu public sana, hapendi kila kitu, hapendi mambo ya mitandao. Ndio maana nishakuwa na post post watoto wangu, lakini bila shaka kuja kuwa nimepost mke wangu la hivyo, lakini mke wangu sio mtu ambaye hapendi yale mambo ya social media.
Una wivu kiasi kwamba usikumposti pia?
No, yani hayuko interest na mambo ya social media, ndio maana huwa simpost. Yes.
Tumalize na hili. Shemeji ana password yako ya benki?
Ah, hapana.
Sasa ikitokea umepata dharura unatakiwa utolewe pesa kwa ghafla ghafla nayo huwezi kuongea.
Na of course mimi nasi tofauti tofauti, kuna baadhi ya vitu sio pesa tu. Nadhani kuna baadhi ya pesa ambazo yeye ndo huwa na keep. Kwa maana mimi sina maduka South Africa, naye anaishi South Africa, na maduka Zimbabwe na duka.
Kwani shemeji yuko South Africa?
Yeah, yuko South Africa, yes.
Lolo za naye.
Yeah, yuko South.
Tanzania uko peke yako? Ah, kuna namna.
Ah, Tanzania tunapambana hivyo hivyo.
Also dada mimi want to party.
Ah, no. Mimi na mke wangu na watoto wawili hii Tanzania hii hapana. Tanzania sina mwanamke, hapana. Yeah, sina mwanamke.
Long distance nasemaga changamoto.
Ah, ni kweli, lakini kuna namna tu ambayo kuna zile gap ambazo huwa tunataka kuna mtu azizibe kwa muda huo. Hizo zipo. Sio maisha ya doria yapo hivyo. Mimi kijana bwana.
Na hii kijana.
Eh, ah, kweli ndio hivyo bwana.
Okay, sawa. Maybe watu ambao wanataka kufika hapa dukani wanashiki vipi ili wampate Dangote ambaye anauza viatu original, anauza viatu Mario, kina Diamond na nini?
Yeah, by the way tunapatikana Kariakoo. Kwanza tupo Instagram, tunapatikana kwa jina Royality Shoes_tz. Alafu tuna account yetu nyingine ambayo inaitwa Dangote TZ. Yeah, hivyo hizo ziko account mbili. Tuna maduka nchi tatu, nchi tano, tuseme nchi tano. Yaani tuna maduka South Africa, na maduka Zimbabwe, na maduka Zambia, tuna maduka Tanzania na soon as possible nadhani tunaenda kufanya jambo tarehe kama mliofanya mwaka jana. Tarehe kama mliofanyika mwaka jana na jana, jambo tunalo kulifanya kubwa zaidi ya ile mlilofanya mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Sawa, bana, huyu ni mfanyabiashara anaitwa Dangote by the way, vijana sorry, lakini pia anauzia wachezaji mipira viatu. Wakina Peter Banda anauzia wachezaji mpira viatu, amini. Wakina Peter Banda wanakuja kushop hapa, kina Kola hapa, Moses Phil anakuja hapa. Hao ni baadhi ambao mimi nimeweza kuwashuhudia katika hili eneo. So naamini kuna wengine wengi ambao huwa wanakuja hapa kuweza kutafuta viatu na kununua viatu original. So mimi ni Swaka Samalo, nafikiri utakuwa umeenjoy majibu ya kiatu cha Diamond kwamba ni original ama sio original. Unayo wewe kutoka kwa Dangote. Na kuhusu pensi, yes you know, ukitaka 12,000 utapata. Ukitaka 100,000 pia utapata. End of the camera, naitwa Michael, babu harusi mtarajiwa.